93 1 93 1 mpaka 3, Bukhari hadithi namba 475 juzuu ya 6.
Asante. Nimekuambia hivi kwa sababu Mungu anatoa siri kwa mtume wake. Muhammad anasema sina siri za Mwenyezi Mungu. Tunachokiona na kusoma kwenye vitabu vya Kiislamu kwamba baada ya ufunuo ule ambao Muhammad anasema nimetokewa na shetani ulipokatika, Muhammad akataka kujiangusha kutoka kwenye jabali na kujinyonga. Wakati anawaza hivyo, akatokea mwanamke ambaye alimjua kwamba Muhammad anaumwa. Yule mwanamke anamwambia Muhammad, ninatamani shetani wako au amekuacha. Baada ya mwanamke kusema maneno hayo, hadithi iliyo sahihi imenukuliwa hapa kwamba inakuja wahai kwamba Allah anamwambia Muhammad, hakukuacha Mola wako. Swali hapa liko hivi, huyu anayesema hakukuacha Mola wako, wakati mwanamke yule amesema natamani shetani wako au amekuacha, alafu anayejibu anajibu Allah. Je, ndio huyu Allah tuliyemsoma kwenye Qur'ani sura ya 72 aya ya 25 na 26 kwamba siri zake anampa yule amtakaye, na wakati Muhammad hana siri? Muhammad hajapokea siri za Allah. Siri anazozisema Muhammad, anasema siri zipi? Maana kwa ndani ya Biblia Mungu anatoa siri kwa manabii wake, na kwenye Qur'ani kumbe Allah anamfunulia siri yule amtakaye. Na Muhammad sura ya 6 aya 50 anasema mimi sina siri za Mwenyezi Mungu. Sasa huyu mwanamke anajua kwamba siku ile Muhammad alivyotoka kwenye pango la Jabali Hira, alimwambia mke wake Bi Khadija, nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Ndio maana baada ya Muhammad kuugua, huyu mama anamwambia Muhammad, ninatamani shetani wako awe amekuacha. Muhammad anapoongea, yule mama anapoongea maneno hayo, inakuja sauti ambayo Waislamu sijui kama ndio na hawa wa leo hapa wanasema sauti hiyo ni ya Allah kumfariji Muhammad. Ina maana Allah ndio shetani? Kumbuka, tunauliza hili swali tuna maana. Kwa nini? Kwa sababu mitume na manabii wa Mungu wanatakiwa wapokee ujumbe wa Mungu, sio ujumbe wa shetani. Wakorinto wa pili 11, nisomee mstari wa 14.
Wakorinto wa pili
11 twende 14.
11:14 11:14 inasema hivi:
Ndio. Anasemaje? Ehe.
wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao.
Kwa hiyo hata malaika, kuna mashetani anaweza akajigeuza aonekane kama malaika wa nuru, lakini mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Ndio maana tunaweka hii mada leo, kwa sababu ina maswali mengi kwamba Waislamu tukiwasikiliza wanakuambia Allah ndio kamfunulia Muhammad, na wanasoma Qurani sura 53 aya ya 3 kwamba hayakuwa haya anayosema Muhammad ila ni wahai uliofunuliwa kwake. Sasa tunajiuliza, huyu aliyemfunulia Muhammad wahai ni nani kama ni Allah? Allah anasema hafunui siri zake ila kwa yule aliyemridhia, na Muhammad anasema hana siri za Mwenyezi Mungu. Je, huyu Mwenyezi Mungu ni nani? Soma Qurani sura ya 4 aya 79.
Qurani 479.
Yaani sikiliza hii aya, Qurani sura ya 4 aya 79, kwangu mimi kama Danieli, huu ni mwaka wa 16 nimekuwa naendelea kuuliza ulimwengu wa Kiislamu tangu ule mdahalo wa Diamond Jubilee ile tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2008 niliuliza swali hili hili ambalo na leo 2004, leo sijui tarehe 20 ngapi leo? Tarehe
22.
22, tarehe 22 mwezi wa 11 2024, miaka 16 ninaendelea kuuliza na bado sijapata majibu. Jana hapa nilisema nina maswali 101 ambao nimewauliza Waislamu, wamejibu moja tu, 100 bado. Miongoni mwa swali jingine ndio kama hili, soma hiyo aya.
Wema uliokufika umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufika unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Ndio? Ndio.
Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha, hahitaji shahidi mwingine.
Qur'ani inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe. Muhammad, umefanya hayo hata yakakufika, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Kila wakati tukiwauliza utasikia wanasema kwani anaposema shahidi mbona ni Mwenyezi Mungu huyo huyo? Kwenye aya hii anasema Mwenyezi Mungu ni shahidi. Tumekuwa tunauliza swali hili, hawa waliokuwa wanampeleka Muhammad kuwa mtume kwa watu alafu Mungu akiwa shahidi ni akina nani? Tunaletewa majibu ya kuingilia kushini. Hajampa siri zake Muhammad. Kwa hiyo naye Allah anashangaa wale wanaenda kumpa mtume Muhammad wakati yeye hajampa Muhammad hizo siri zake. Ndio maana kwenye mada ya leo tukahitimisha tukasema Muhammad hajatumwa na Mungu Yehova. Sasa inakuja tena bii yake, inaonekana hata huyo Mungu wa Waislamu tayari kuna mutashabiha. Mutashabiha wenyewe ni nini? Kwamba kama yule mwanamke amemwambia Muhammad kwamba natamani shetani wako awe amekuacha, alafu mara Allah anadakia hakukuacha mtume wako, ina maana Allah anacheza karata na roho yangu. Mbona nitakuwa nafanya bahati nasibu na maisha yangu ya kumwamini Mwenyezi Mungu? Hivi vitabu kama vimeandikwa viko hapa, mnategemea sisi tusihoji? Na naomba niseme, rafiki zangu wengi mnanifuata, nawashukuru, lakini ninajua hata haya ninayoongea hapa, hata wewe nafsi yako inajiuliza kwamba hivi inakuwaje mimi nimekuwa Muislamu wala nisijue haya yote kama anavyosema Ustadhi Danieli leo hapa. Naomba nikwambie tuna maswali mengi ya kuhoji kuhusu Muhammad. Narudia tena, ninauliza swali hili la Qur'ani sura ya 4 ya 79. Huu ni mwaka wa 16. Bahati nzuri Suleiman Mbogo alikuwepo Diamond Jubilee, huyu msomaji alikuwepo, Ibrahimu alikuwepo. Nilipouliza miaka 16 iliyopita, na leo nauliza tena, maana baada ya kuendelea kusoma naona maswali ndiyo yanazidi. Huyu mwanamke anasema Muhammad, natamani shetani wako awe amekuacha. Huyu shetani ndio aliyemfunulia Muhammad. Tumesoma kwenye kitabu cha Wakeze, Muhammad ametoka pangoni, anafika nyumbani kwa mke wake, neno la kwanza hakusema nimetokewa na malaika, alisema shetani amenichezea akili yangu. Je, huyu ndio aliyemfunulia utume Muhammad? Yehova hafunulii unabii wa kishetani.
Naam, hiyo ndio hoja ya upande wetu. Mwalimu bahati nzuri ametumia vitabu vya Kiislamu kwa ajili ya kuthibitisha ukweli wetu kwamba Muhammad ni mtume na nabii ambaye hakutumwa na Mungu wetu Yehova kwa vigezo ambavyo vimetolewa. Kwa hiyo sasa tunasubiri upande wa utetezi wa mashehe watambae dakika 20 ili watushibishe, watupe ushahidi wa kina kabisa ili tuende sawa. Karibu mwenyekiti.
Sallallahu ala Muhammad. Tumesema uzuri, kawaida yetu sisi tuna walimu wa kutosha sana. Sasa madai kama hayo hasa ukiletwa kwa walimu, walimu kazi yao ni kuweka mambo sawa. Maana hapa tulipo tunasema hizo aya anazoendelea kuuliza na majibu anayozidi kupatiwa, na bado ataendelea kupewa majibu stahiki. Ibaki hiari ni kwake tu. Tatizo la wanafunzi wengine wabishi hawafanyii kazi majibu. Sasa ngoja uone, je, hayo maswali aliyouliza au hoja alizoziweka ni hoja kweli na madai yake kweli yakoje? Sheikh Suleiman Mbogo, karibu dakika 20 mfundishe mwanafunzi wako kuhusiana na utume wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falfadhal mashkura. Karibu Sheikh Suleiman Mbogo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau karaha almushrikun walau kariha alkafirun. Ndugu zangu watukufu wa Islam na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Islam, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi aliyetuumba sisi na wale wa kabla yetu kwa makusudio mazima ya kuweza kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mada iliyowakilishwa na upande wa ndugu zetu katika Adam ukiongozwa na Daniel Mwankemwa, wameweka hoja kwamba Allah hakumpa siri Mtume sallallahu alaihi wasallam yoyote katika manukuu zake, lakini lengo lao kwamba Nabii Muhammad siye mtume aliyetumwa na Yehova. Akaweka vigezo hivyo ambavyo havimo kabisa katika maandiko. Sasa mimi nitathibitisha na kuonyesha kwamba Danieli hajui, pamoja na kujisifia kwamba sijui mwaka gani tulikuwa katika mdahalo pale Diamond Jubilee, kwamba aliwahi kuuliza swali hili na leo analirudia tena. Maana yake inaonyesha kwamba kuanzia miaka hiyo maswali hana na swali hilo hilo, ndio kuonyesha kwamba uwezo wake umeishia hapo. Lakini kwanza nataka nimwambie jambo alifahamu kwanza. Swati Twaha. Swati Twaha, shuka chini pale kwanza. Na kuna kitu nikielekeze hapa, alafu nikufate mguu kwa mguu kila ulipogusa ili tukufundishe. Soma Dibaji
Naam.
ukurasa wa 414. Soma
Naam, 416.
Dibaji.
Kwenye dibaji ya naam hapa.
Soma. Aha.
Allah hamchagui mtume yoyote
Aha. Kwanza kitu ambacho unatakiwa ufahamu kabla ya kuingia kwenye aya kwamba Allah hamchagui mtume yoyote.
kwa kupiga ngoma
Yaani huyu alitaka labda itishwe ngoma hapa Mbagala.
au sherehe rasmi.
Yaani huyu alitaka labda hapa iitwe ngoma, mfano kwamba iwekwe sherehe na ngoma zipigwe ili endelea
Sherehe rasmi za kawaida kama kusema tunamchagua fulani kama mtume wetu kutoka leo.
kama kusema kama mtume wetu kutoka leo ndio alitaka hivyo huyo. Endelea.
Kinyume chake,
Kinyume chake sasa usikie hapo.
Allah huwapa utume mitume yake kwa namna ya siri.
Allah kwa nini? Ya nini? Kwa hiyo mitume huwa anapewa utume kwa namna ya siri, alafu wewe kwa akili yako ndogo unasema Muhammad hajawahi kupewa siri na Mungu. Inna lillahi.
Wa inna ilayhi raji'un.
Sasa mimi nimeanza tu hapa, bado sijaingia kwenye aya. Lakini kitu ambacho natakiwa ukifahamu, msomaji baba,
Baba
kwanza kitu ambacho natakiwa huyu akifahamu Danieli, nisomee Qur'ani 11:49. Kwanza alianza kwamba Muhammad hajapewa siri na Mungu. Wewe umesoma kweli wewe?
na 11:49 inasema hizi ni katika habari za siri.
49. Aha. Hizi. Rudia tena, andike hiyo aya ulikuwa huna.
Hizi
Hizo hapo zinazosomwa,
fanya haraka kuandika.
andika hiyo, alikuwa hana. Soma.
Hizi
Hizo unazosikia hapo
ni katika habari za siri
ni katika habari za siri tunazokufunulia ya Muhammad.
tunazokufunulia, hukuwa ukizijua wewe
Hukuwa ukizijua wewe
wala
Yako
kabla ya hii Qur'an
kabla ya Qur'an. Waislamu takbiri. Sasa si hoja ishaisha hapo. Unapoteza muda tu hapo. Sasa tumekuja kucheza hapa.
Alikuwa hajui hiyo.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabl hadha. Wewe Muhammad ulikuwa hujui chochote kabla ya kuletewa hii Qur'an. Kwa hiyo ni habari za siri Mtume anapewa, wewe unakuja unasimama unadanganya watu kuanzia sijui mwaka gani, swali nimeuliza, kwa hiyo unaonyesha maswali huna. Sasa angalia mwenzio vigezo unavyoweka, na wewe kama kidume pita 18 18 nyakati kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Naanza vigezo ndani ya Biblia, alafu kija nawe pita hapo kama kidume kweli.
Na 18:18 kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Jamani, sikilizeni pointi za msingi ndio mjue huyu sio mwalimu. Huyu ni poteza muda tu, potelea mbali.
Naam, mwalimu usinibaini.
Na
18:18 nasema
inasemaje?
inasema
Sasa Mungu yule ambaye anamtangaza ndiye Yehova anasemaje?
mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao
Mimi Mungu anaahidi ndani ya Biblia kwamba mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao.
mfano wako wewe,
Mfano wako wewe, anaambiwa ni Musa. Tulia kidogo. Tunajua ndugu za Waisraeli ni Waarabu. Kama kidume bisha hilo. Nani? Kwa hiyo Musa anaahidiwa kwamba nitawatokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao. Kwa hiyo ndugu za Waarabu ni Wayahudi, na ndio maana Ismaili ndio amepatikana Nabii Muhammad, lakini tunaambiwa kule kupitia ukoo wa Yakobo, Isaka ndio anapatikana Nabii Isa ambaye ni Bwana Yesu. Kwa hiyo wote babu yao ni Ibrahimu. Kwa hiyo ndugu za Waarabu ni Waisraeli. Sasa kama kidume kuja ubishe hapo, ni kupea nyingine ndani ya Biblia. Endelea baba.
mfano wako wewe,
Mfano wako wewe Musa, nami
nami nitatia maneno yangu kinywani mwake,
wala sio mwako, nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye
naye atawaambia yote nitakayomwamuru.
atawaambia yote nitakayomwamuru. Endelea.
Hata itakuwa mtu atayesikiza maneno yangu,
Hata ikiwa mtu atakayesikiliza maneno yangu,
asiyesikia maneno yangu atakayosema yule
atakayesikia maneno, asiposikia maneno atakayosema huyo nabii anayekusudiwa Muhammad, kwa jina la Mungu ataitaka kwake.
kwa jina langu nitalitaka kwake. Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu.
Inatosha, inatosha. Naweka vigezo kama kidume pita. Qur'ani 73:15.
Na
Naweka vigezo mimi. Sio tunaenda kisomi. Wewe mpaka leo hujaelimika tu.
73:18
73:15.
13 15.
Na
Hakika
sikiliza sasa, Mungu anasema hakika sisi
sisi tumekuleteni mtume aliye shahidi juu yenu,
tumekuleteni mtume aliye shahidi juu yenu.
kama tulivyompeleka mtume
Kama kwa nani? Kwa nani? Kwa nani?
kwa Firauni
Haya, sasa tuambie kama mtume aliyepelekwa kwa Firauni sio Musa. Tuambie. Kuna Musa anapewa ahadi kwamba nitaondokeshea mtume katika ndugu zao. Kwa hiyo Mungu kule ndani ya Biblia ambaye ni Yehova, labda mkatae kule, kaahidi kwamba ataletwa mtume mfano wa Musa, na Qur'ani ikathibitisha kwamba Mungu anaahidi kwamba nimewaletea mtume kama alivyopeleka mtume kwa Firauni. Sasa ukija ukatae useme kwa Firauni alienda Yesu, kama kidume kweli.
au Yohana.
Hivyo ndio vigezo vya kisome. Na ili kuthibitisha, ukiwauliza atasema baadaye ni Yesu ndio katumwa. Sasa angalia vigezo. Nabii Musa alizaliwa akiwa na baba na mama. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye alizaliwa akiwa na baba na mama. Nabii Isa ambao ni Yesu kazaliwa uzao ambao si uzao wa kawaida, ni uzao wa miujiza, alikuwa na mama baba hana. Nabii Isa yeye na vigezo hivi haingii. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa amri, sheria na hukumu. Yesu kapewa habari njema. Na ndio maana Qur'ani sheria zote, mwizi, mtu akiua afanywe nini? Kwa Yesu hakuna.
Na vigezo vyote ambavyo vinafiti kwa Nabii Musa ndio vinafiti kwa Nabii Muhammad. Musa alipigana vita na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana vita. Yesu kapigwa makofi kashindwa hata kurudisha. Kwa vigezo viko vingi na akibisha nitaviorodhesha kama kidume apite. Tunaambiwa kwa mujibu wa mafundisho hayo Musa na Nabii Muhammad wako sawa. Mtume sawa sawa alikufa kifo cha kawaida akazikwa, Nabii Musa alikufa kifo cha kawaida akazikwa, Nabii Isa kapaa. Kwa hiyo hakuna kigezo ambacho unaweza kumuingiza nabii yoyote, na kama kidume kweli vingine na vibakisha, uje utuonyeshe hapo kwamba aliyekusudiwa nabii mfano wa Nabii Musa ni nani? Kama kidume uje upite hapo. Hoja huna wewe. Akaweka vigezo, kama atakuwa siri ya Mungu hajapewa, akasoma kitabu cha Wakeze Mtume wakubwa na wadogo, akasema kwamba pale mtume aliposema najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashaitani na kunighilibu akili yangu, akasema Muhammad katokewa na shetani. Ndio ilivyosema hapo. Nitatoa mfano wa kawaida. Kwa mfano mimi leo nakuja Mbagala usiku saa 6, nasema nahofia njia hii nikipita nitapigwa roba na vibaka hapa, nikaamua kupita njia nyingine. Hivi kwa akili ya huyu ya Kikristo mimi nishakabwa na vibaka kweli hapa? Wewe elimu yako dogo. Kwa hiyo unaposema najihofia haina maana, tayari ushapatwa na tukio. Wewe umesoma wapi bwana mdogo? Umri huo mkubwa mpaka leo Mungu humjui. Sasa kingine akasema itakuwa basi ni shetani kamtokea. Hebu 4:5 Mathayo. Na wewe toa haya kama hii.
Mathayo.
4:5 Mathayo. Pita hiyo.
Haya.
Wewe una vigezo. Na
5. Kisha Ibilisi
kisha akafanyaje? Akafanyaje?
Ibilisi akamchukua Bwana Yesu
Akafanyaje? Akamchukua bwana, utatuambia alimbebaje? Alimweka kwenye kapu au mfukoni?
kama kwenye begi tuambie,
Utuambie wewe akija hapa. Au utoe haya na wewe Mtume sawa sawa alichukuliwa na shetani kawekwa mkononi au kwenye mfuko au mgongoni.
kama ilikuwa ni lifti ya gari.
Utuambie kwamba shetani alikuwa na bajaji kipindi hicho akamweka nyuma kule. Huyo Yesu kachezewa na shetani huyo. Endelea.
Akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zake zote.
Ehe. Yesu anaenda kuonyeshwa mji.
Akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu,
Acha hapo. Tumsamehe hapo. Tumsamehe hapo. Hapo tunaona shetani kamchukua Yesu kabisa. Tena
akachukua akamweka kama vile ghorofa pale, akamweka
akamweka mpaka juu kabisa kama pale kwenye minara pale, ehe, ya kinara, ehe.
juu ya kinara cha hekalu, akamwambia
Akamwambiaje? Ehe. Ndio. Kama wewe, ehe.
ndiye mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Ehe. Yesu alifanya.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Ehe. Ila ndio. Sasa hapo Yesu na shetani wanapiga story, wewe leo unasema Muhammad kachezewa na shetani. Huyu hapa, huyu ndio kachezewa na shetani huyu. Na ukibisha nitatoa haya nyingine mbaya. Ngoja nikusamehe tu hapo.
Mwachie 10.
Lakini hoja ya msingi ni kwamba Muhammad ametumwa na Mwenyezi Mungu na vigezo tayari nishamaliza. Huyu akasema hajapewa habari za siri. Kwani Yesu habari za siri anajua? 24:36 Mathayo. Tuambie hapo.
26 Mathayo
Wewe Muhammad habari za mbinguni hajui, si wapi hajui. Ha?
26 Mathayo.
Inasemaje? Inasemaje? Inasemaje?
Walakini
Yesu huyo ndo anasema Mungu wako. Walakini
habari za siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika waliomo mbinguni
habari za siku ile na saa ile hakuna ajuaye, mbinguni hawajui,
wala mwana,
wala Yesu hajui. Haleluya, kanuna. Si hapo.
ila
Ila nani? Nani?
Baba peke yake
Baba peke yake. Mungu ndiye anajua habari zote za siri, kiyama, sijui nini. Mungu na Yesu hajui.
hajui.
Kama angekuwa anajua siku ile wakati anapigwa kofi, si angekwepa? Si angekwepa? Au tutoe ile aya akapigwa kofi na akawa analalamika.
Au ile kwenda kwenye mti wakati kwenye hakuna matunda.
11 12 Marko, hiyo hapo.
11 12 kitabu cha 11 12.
12 Marko. Wewe vipi? Wewe miaka yote hiyo kaswali kako kale kale tu. Soma.
Ana swali jipya.
Ana swali jipya huyu bwana. Kama umeshindwa mpe Zebedayo hapo.
Na 11
11:12 Marko
11:12, kitabu cha Marko.
inasemaje?
Hata asubuhi yake
Sasa sikiliza, hata asubuhi yake
walipotoka Bethania,
walipotoka Bethania, Yesu akaona njaa.
Yesu akaona njaa,
Alafu huko anamuita Mungu asubuhi, Mungu anataka chai. Endelea.
njaa mbaya, akaona kwa mbali
Njaa mbaya, endelea. Akaona kwa mbali mtini wenye majani,
mtini wenye majani, akaenda ili labda
akaenda, labda hana uhakika. Wewe unasema anajua kila kitu, labda
ataona kitu juu yake.
ataona kitu juu yake.
Alipofikia
Alipofikia
hakuona kitu chochote
ila nini?
ila
Ni nini? Majani. Kwa sababu gani?
maana
Maana wakati wa tini.
sio wakati.
Yaani eti Yesu hata msimu wa maembe hajui. Wewe unataka kumleta hapa. Wewe vipi?
Akajibu akamwambia, tangu leo
Tangu leo hiyo hasira hizo anaulani mti.
mti huu
Hizo hasira sasa.
nasema tu
Hizo hasira. Kwa hiyo Danieli umefeli.
hajui siri ziko
Kwa hiyo kwa mujibu sasa, kama mtume hajui siri 65:12, alafu kama ya kidume nayo njoo utoe kwa ndani ya Biblia 12 Qur'an.
na 5
Mimi nampa vigezo hapo.
na 65:12. Inasema Zubeda anamwambia bwana vigogo kutoka leo hivi
Ndio. Hapo mtulie. Sikiliza jamani, vigezo naweka. Yeye anasema mtume hajui. Sasa kama mtume hajui, kama ya kidume njoo na utoe hapo. Na kuonyesha elimu ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soma hiyo 65:12.
65:12 inasema
Inasemaje? Inasemaje?
Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ameziumba mbingu saba na ardhi kuwa mfano wa hizo, amri zake zinashuka baina yao, ili mjue ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye uweza juu ya kila kitu, na kwamba Mwenyezi Mungu amekizunguka kila kitu kukijua vilivyo kwa elimu yake.
Mwenyezi Mungu ndio, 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 na kwamba Mwenyezi Mungu Kwa nini? Haya ni mafundisho Mwenyezi Mungu anamfundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende shule sasa. Danieli, kwa mujibu wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema kuna mbingu saba na ardhi saba. Na wanasayansi wanakubali. Wanasema the plurality of the heaven expressed in the Quran by the number 7, whose meaning we have discussed, is confirmed by modern science due to the observation expert in astrophysics have made on galactic system and their very large number. On the other hand, the plurality of the earth that are similar to ours from certain point of view at least is an idea that arises in the text of the Quran but had not yet been demonstrated to be true by science. All the same specialists consider this to be quite feasible. Wanasayansi wanasema kwa mujibu wa idadi ya mbingu iliyozungumzwa ndani ya Quran, kwa mujibu wa utafiti wa kisasa wa modern science, tumegundua kwamba mbingu ziko saba. Na Qur'an inathibitisha hiyo, lakini pia Qur'an imeongeza ikasema pia ardhi ziko saba. Kwa mujibu wa utafiti wetu sisi wanasayansi tumefanya utafiti, bado hatujagundua, lakini tunaamini kwa sababu ya ukweli wa Qur'ani, tunaamini kwamba hata ardhi zitakuwa saba. Wamarekani juzi wakagundua ardhi ya pili. Ukitaka kuijua hilo, tafuta filamu moja inaitwa La Brea. Tafuta utakuta ardhi katika mji wa Anjo, ule mji Marekani pale. Kuna mji mmoja mjini ilitokea tetemeko, ardhi ikapasuka, watu wakashuka chini na magari yao wakaikuta ardhi ya pili. Wao wamegundua ya pili, wanasayansi wanasema kwa utafiti lazima zitatimia. Sasa kama ya kidume tuambie Mwanzo 1:1, tuambie hapo sasa. Kama kidume.
Mwanzo 1
Hiyo ni elimu kaifundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Inasemaje? Hapo mwanzo utatuambia ziko ngapi? Endelea.
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena mtupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ikuwa aha, inatosha, inatosha. Kwa mujibu wa Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Utatuambia nchi gani? Ziko ngapi? Na kwa mujibu wa Biblia mbingu ziko ngapi? Uje useme ili Muhammad aonekane hajui chochote kama wewe kidume. Hiyo na kuthibitisha kwa mujibu wa wanasayansi pia. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba Danieli ameshafeli. Sasa na kuonyesha umemhusisha Allah na shetani. Tuulize Biblia. Samuel wa pili 24:1. Sikiliza hiyo.
Nataka muonyeshe vigezo sasa. Kama shetani atakuwa huyo, zinatosha hizo.
Na Samueli
Samueli wa pili 24:1.
24:1 inasema tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, ikamtia Daudi nia juu yao, akisema, nenda ukahesabu Israeli.
24:1. Inasemaje? Tena ikasemaje? Ili tulia. Tunaona hapa Mungu kamwamrisha Daudi akawahesabu wana wa Israeli. Nyakati wa kwanza 21:1. Huku tumeambiwa Mungu, huku tunaambiwa nani?
Nyakati wa kwanza 21:1.
21:1. Moja.
Tena
Tena shetani akafanyaje?
shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi
Ili Daudi afanyeje?
Daudi kuhesabu
Afanyeje? Wana nani? Nani?
Waisraeli
Atuambie sasa, ya Mungu ipi, ya shetani ipi? Kauli aliyopewa Daudi.
kule shetani.
Wewe usichokore mambo wewe, yaani useme Allah sana shetani. Kafiri mkubwa wewe, sije nikasahau hapa. Kwa hiyo hoja ya msingi ameshafeli Daudi, Daniel. Kwa hiyo kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani, Nabii Muhammad ndio nabii ambaye anafaa kuongoza ulimwengu mzima, kwa sababu ametumwa kwa ulimwengu mzima kuanzia miaka hiyo mpaka leo. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba muda umeisha, eh? Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Panatosha alipokusukutua, dakika 10 atakuja mdogo wangu Ibrahim.